Bwana, tunakushukuru, tunakutukuza sana Mfalme, tunakutukuza sana Jehova, kwa sababu Mungu ni wewe ambaye umetupa pumzi ya uhai. Tunapumua Bwana, wala hatujalipia wala hatujatenda mema kuliko hao ambao wako wanapigania hizi afya. Katika jina la Yesu tunasema asante Bwana Yesu, tunasema asante Jehova, tunasema asante Baba, tunasema asante kimbilio. Tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema. Bwana ambaye unabarikiwa na moyo wa shukrani, ndio maana ulipoponya wale wakoma 10 akarudi mmoja, ukasema si wale wapona 10 lakini 9 wako wapi? Ni kwa sababu Bwana uliangalia mtu mwenye moyo wa shukrani. Yesu, tunakushukuru. Hatuna maneno mengi ya kuweza kukwambia, na tunaona kabisa neno shukrani halitoshi, lakini Bwana pokea shukrani hizi, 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 shukrani za mioyo yetu, shukrani kama kanisa, shukrani kama mtu binafsi. Pokea Bwana, pokea Jehova, tunakubariki jina lako, tunasema asante Mfalme wa amani, tunasema asante Mungu mwenye nguvu. Rikabakandaraba shakataraba kandorobo sekete, rikamandorobo sakataraba kandorobo sikaramandorobo sikataraba, rimasaka mandorobo seketereba kandorobo, rikapakaraba sekeriba kandorobo seketerebo, ripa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 , rikasakata karabarabaraba, rikarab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 a, rikababababababababa, rikamandorobo seketerebo, rikamandorobo sandaraba kaitabo, rikamandorobo sandaraba kaitabo, rikamandorobo sandaraba kaitabo. Jina lako Bwana libarikiwe, jina lako Bwana tunalimidi, nalimidi jina lako Mfalme, nalimidi jina lako mwenye nguvu, nalimidi jina lako mwenye uwezo, nalimidi jina lako Mfalme amani, nalimidi jina lako Jehova, nalimidi jina lako Mfalme, nalimidi jina lako Masia, katika jina la Yesu aliye hai. Neema yako Bwana, neema yako Mfalme iwe pamoja nasi. Ninasema asante Baba, ninasema asante Jehova, ninaendelea kukushukuru kwa sababu Yesu, tunajua Bwana si kwa uwezo wetu kuweza kuwepo siku ya leo, si kwa uwezo wetu kuendelea kuona mkono wako, si kwa uwezo wetu kuendelea kufunga hivi Bwana. Tunajua ni kwa neema yako, ni kwa uwezo wako, ni kwa nguvu zako, ni kwa kusudi lako. Bwana, ninakutukuza, ninakushukuru Mfalme wa falme, ninakushukuru wewe Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya kutufia msalabani, kwa ajili ya kutupigania, kwa ajili ya kututoa kwenye dhambi, kwa ajili ya kutufanya kuwa watoto wako, kwa ajili ya kutufanya kuwa watu wako. Bwana, tunakutukuza, ninakutukuza Baba. Niseme nini Mfalme? Hata nikisema hatatosha, lakini pokea maneno haya. Ninasema asante Yesu, ninasema asante Baba, ninasema asante Jehova, ninasema asante kimbilio, ninasema asante mwenye nguvu. Tunakupa utukufu Bwana, tunakupa utukufu Jehova, tunakupa utukufu Jemedari. Asante, asante, asante Yesu, asante, asante Baba, asante, asante Kristo, asante, asante kwa ajili ya mema yako, asante kwa ajili ya matendo yako makuu yasiyokuwa na hesabu. Hakika Bwana, toka nikujue, nimekuona kwa ukubwa, nimekuona ukitenda, nimekuona ukishangaza, nimekuona ukiponya, nimekuona ukiinua, nimekuona ukisamehe, nimekuona Bwana kwa matendo yako mengi. Niseme nini Bwana? Hata ninaposoma habari zako, moyo wangu watikisika, moyo wangu wainama, moyo wangu wanyenyekea, ninapojua Bwana uliyoyatenda kupitia mitume zako, uliyoyatenda kupitia watumishi wako, wakina Ibrahimu, wakina Yakobo, wakina Isaka, wakina Yusufu, wakina Musa, wakina Kalebu, wakina Haruni, wakina Yoshua, wakina Gideoni, wakina Samsoni. Yako mengi uliyatenda Bwana, ukatenda mambo makuu, ukajitukuza Yesu, maana ulisema utajitukuza. Wewe ni Mungu ambaye unajitukuza, wewe ni Mungu ambaye utukufu wako haulinganishwi na kitu.
Chochote. Wewe ni Mungu ambaye hakika Bwana unalosema hakuna wa kulipinga. Kwa damu ya mwana kondoo Yesu, ninakutukuza kwa ajili ya matendo yako mema, kwa ajili ya matendo yako makuu. Toka nasoma Biblia nimeona jinsi ambavyo uliponya watu, ulirehemu watu, uliinua watu, ulifufua watu, ulifungua watu. Nakushukuru Baba, nakushukuru Baba, nakushukuru Baba. Pokea utukufu Baba, pokea utukufu Yesu. Ninakutukuza kwa ajili ya wema wako. Shukuru Mungu wako kwa ajili ya kukumba, kwa ajili ya kukupa nafasi ya kusema naye. Wako wengi wanatamani nafasi kama hizi, lakini hawezi kuzipata. Waambie Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi ya pekee ulionipa kwenye maisha yangu. Niendelee Bwana kukutukuza. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumtukuza Bwana, endelea kumtukuza Bwana. Riba karabarabaraba rikamandorobo sandaraba kaitabo rikamandorobo shandaraba kaita rikabarabaraba rikamandorobo shantaraba rikamandorobo senderiba rikamandorobo shantaba rikapakato rikatakapa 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 rikamandosaka rikamandosaka. Kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Asante Mfalme, asante mwenye nguvu, asante mwenye uwezo. Jina lako ni kuu, neno lako ni kuu. Tunakutukuza Baba, tunakutukuza Jehova kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya kibali chako. Asante kimbilio, asante mwenye nguvu, asante mwenye uwezo. Ribakataramando rikamandorobosakataraba rikapapapapapapapa rapapapapapapapa ripasakataraba rikarababababababa Shakara mama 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 rika baba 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 rika baba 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 rika baba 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 rika baba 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 rika mandorobo sakara baba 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 rika mandorobo seketele bakandabo rika baba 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 rika baba rika baba rika baba rika baba he karamando sakaramando rika mandorobo shantarabando rika mandorobo sandaraba rika bakandorobo shantaba rika bakantorobo sanda kairo riataka rimazakato erima sende ribakaria eria mashantara bakorima enderibo sikaramando rikarabando rapakato shakata rikataka paramando sakapa eria mandorobo sakata kapa. Ni wewe mfalme amani, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe Bwana utupendaye, ni wewe Mungu unayetulinda, ni wewe Mungu unayetufariji Bwana tujapopita katika matatizo. Ni wewe Bwana ambaye unaendelea kuwa pamoja nasi, ni wewe Bwana ambaye unaendelea kuonekana katika maisha yetu. Yesu, tukupe nini Bwana? Hatuna cha kukulipa zaidi ya kukushukuru kwa vinywa vyetu, zaidi ya kukupa utukufu kwa vinywa vyetu, vinywa vyetu Bwana vya kuazimisha. Rikataka parabasakatapa. Yule mwanamke akasema, moyo wangu wa kuazimisha Bwana, nami Yesu nakuazimisha, nami Mfalme nakuazimisha, nami Yesu nakutukuza, naliinua jina lako Bwana, jina lako limepita majina yote. E Bwana, ninakushukuru. Hakuna kupewa utukufu, hakuna kupewa sifa, ni wewe peke yako Bwana uliyeziumba mbingu na nchi, ni wewe pekee Bwana uliyetuumba wanadamu, ambao unajua siku zetu, ambao unajua miaka yetu, ambao unajua muda wetu wa kuketi katika dunia hii. Rikapakatoshakatapa rikamandorobosakatapa. Ni wewe Bwana unayejua kesho yetu, ni wewe Bwana unayejua kutoka kwetu na kuingia kwetu, ni wewe Bwana unayejua kesho yetu, ni wewe Bwana ambaye Mungu uliumba viumbe vyote. Rikapakashatakaparaba rikamandosakataparaba rikabakatarabakando rapakatashakatapa. Ninakutukuza Bwana Yesu, ninakutukuza Jehova, ninasema asante Baba, ninasema asante Yesu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe mbinguni kote, duniani kote. Ni wewe Mungu wetu mmoja ambao unaitwa Alfa na Omega. Ni wewe Mungu wetu uliyetuumba. Biblia inasema njooni tumwabudu, tupige magoti mbele ya Bwana aliyetuumba. Nasi Bwana tuko mbele zako. Rikamandorobosandarabakaitabo rikamandarabashantarabakariba rikapakatakaparaba rikamandorobosandabakaita rikamandoroboshantarabakoriba ripakata ripakatapa rikamandosa rikamandorobosa rikamandorobosa. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumwambia Bwana asante, endelea kumwambia Yesu asante, endelea kumpa Bwana utukufu. Mwambie Bwana Yesu ninakutukuza. Rikamandosaka ripakatoshakapa. Sio jambo la kawaida, ni kibali na neema. Tumependelewa, Yesu ametupa upendeleo, ndio maana anatupa nafasi ya kusogea mbele zake. Yesu ametupa upendeleo, Baba Upendeleo. Jehova ametupa upendeleo, Masia ametupa upendeleo, tumependelewa Bwana, umezipendelea familia zetu, hatujazika wala hatujalia, hatujasikia habari mbaya, ni kwa sababu ya ulinzi wako thabiti. Maana Bwana ni wewe Mungu tulindaye. Biblia inasema ashukuriwe Mungu Bwana wetu Yesu Kristo awezaye kutenda mambo makuu zaidi ya yale tuyaombayo na tuyawazayo. Nasi Bwana wenda tunawaza machache, lakini Mungu unatutendea kwa ukubwa. Rikapakatoshakatapa. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana. Mpe Mungu utukufu, mshukuru Yesu, mshukuru Yesu kabla ya chochote. Mfanye Bwana apate kukusikia, fanye Bwana apate kukuona. Rikapakatoshakaparaba, rikapakatoshaka indanamasakataparaba, rikamandoshataraba, rikatakaparaba. Ninakutukuza Baba, ninakutukuza Mfalme, ninakutukuza Jehova, ninakutukuza kwa ajili ya wema wako. Asante Bwana, tangu nikufahamu nimekuona kwa wema. Hata Daudi anasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakitangatanga barabarani na kuomba mikate. Ni kwa sababu Yesu, wewe unawatunza wenye haki, wale wanaoliitia jina lako hujawahi kuwaacha. Ni nani kama wewe? Hayupo mwingine tena. Unaitwa ni Mungu mmoja ambaye Bwana ulituumba kwa mfano wako, ukasema yule anayewagusa ninyi amenigusa na mimi. Hey Yesu, umetupa cheo kikubwa, lakini ukasema kwenye Zaburi ya kwamba mimi ninyi ndiyo miungu wadogo. Maana yake tunao uwezo wa kuumba vitu. Ndio maana tunakushukuru kwa sababu Bwana umetuheshimisha, umetupandisha. Hebu mshukuru Bwana Yesu, hebu mtukuze Bwana Yesu. Rikamando sakarabakaira. Mshukuru Baba, mshukuru Baba, mshukuru Yesu, mshukuru Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Ninakutukuza Mfalme kwa ajili ya mambo yote. Wako wengi tulianza nao safari toka mwaka unaanza, lakini leo hatuko nao. Wengine wamekufa kiroho, lakini wengine wamekufa kabisa kimwili, wengine ni wagonjwa, lakini Bwana mimi umenipa afya na uzima, naendelea kufunga na kukuita. Hey Yesu, ni kwa sababu umenipendelea, sio kwamba ninastahili sana, lakini Bwana ni kwa huruma zako. Ndio maana Yesu sina cha kukulipa zaidi ya kukupa neno la shukrani, nikisema asante Bwana, nikisema asante Jehova, nikisema asante Masia, nikisema asante kwa ajili ya neema yako, nikisema asante kwa ajili ya nguvu zako. Ripakatakapakataka rikamandosakata paraba rikamandorobosakata rikamandoroboshakatapa. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana. Rimasakatapa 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 rikatakaparaba rikatakaparaba. Mshukuru, mshukuru, mshukuru. Yeye anasikia kwa jina la Yesu. Shakara baba baba baba, shakara baba baba baba, shakara baba baba baba, rikara baba baba baba, rika baba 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 baba, rimandara bara bara bara. Nenda mbele za Bwana sasa, omba rehema mbele za Bwana, waambie Bwana nisamehe, tubu mbele za Bwana, jitakase, jioshe, kwa sababu Bwana anapotaka kusema na watu wake anaangalia usafi wa moyo. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo ya kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Yesu anatamani aseme na watu, lakini kila anashuka anakuta watu ni wachafu. Tumwambie Bwana tusamee, tumwambie Bwana turehemu, tumwambie Bwana tutakase, tusamee Bwana. Yesu, tunashuka mbele zako, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Mfalme, tunaomba rehema zako Jehova, tunaomba rehema zako mwenye nguvu, tunaomba rehema zako mwenye uweza. Takasa maisha yetu, tuoshe Bwana, tuoshe Mfalme, kwa mawazo mabaya, kwa matendo mabaya, kwa fikra mbaya, kwa kuwaza vibaya, kwa kutazama vibaya, tusamee Bwana Yesu. Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Hey Yesu tusamee. Hey Yesu tunatubu mbele zako. Hey Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya familia yangu, ninaomba rehema kwa ajili yangu mwenyewe, naomba rehema kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya madhabahu yako. Omba rehema kwa jina la Yesu, omba rehema kwa damu ya Yesu, omba Pastor Gideon, omba rehema kwa jina la Yesu.
Asante Jehova, Bwana wa majeshi, tunaomba ukaturehemu mtakatifu amani, tunaomba neema yako na rehema yako mtakatifu, kama ulivyosema wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu unayesafisha makosa na kutusamehe dhambi zetu.
Ripakata.
Ndani ya siku ya leo Bwana wa majeshi, tunashuka mbele zako, tunaomba Bwana wa majeshi ukaturehemu. Tunashuka mbele zako Bwana kwa moyo wa toba na toba, tunashuka kwa moyo wa toba na kunyenyekea. Ee Bwana wa majeshi ukatusamehe, Ee Bwana wa majeshi ukatutakase, Ee mtakatifu amani, tunaomba kupitia damu yako takatifu ukatutakase makosa yetu, ukatutakase uovu wetu, kila dhambi ambayo tumeifanya, kila dhambi ambayo tumetenda. Ee Bwana wa majeshi, wewe kwa kunena kwa kutenda wa kwanza, Ee mtakatifu amani, ndani ya siku leo tunaomba Bwana ukatusafishe, tunaomba Bwana ukatuoshe, tunaomba Bwana ukatutakase. Watoto wako Bwana tuko mbele zako, tunanyenyekea kama vile Bwana ulivyosema katika Biblia, yeye aungamaye dhambi zake huyo atasamehewa, huyo atasamehewa, lakini yule ashupazaye shingo yake ataharibiwa. Nasi Bwana ndani ya siku leo tumerudi mbele zako Bwana kuungama kwenye madhabahu yako. Tunaomba Bwana ukatutakase, tunaomba Bwana ukatusafishe, tunaomba Bwana ukatutengeneze, tunaomba Bwana ukatufinyange pale ambapo tumeenda kinyume na wewe Bwana majeshi. Tunaomba Bwana ukatutakase, tunaomba Bwana ukatusafishe kwa damu ya mwana kondoo. Tunahitaji upatanisho wako kama vile ulivyopatana na Musa, ukamwambia sikia Musa, mahali hapa ni patakatifu, tunaomba uvue viatu vyako. Nasi ndani ya siku leo Bwana majeshi, ndipo tunavua viatu, ndipo tunavua uovu, ndipo tunavua kila mawazo mabaya, kila roho chafu Bwana majeshi, kila tabia mbaya tunaziacha. Ee mtakatifu amani, wakati tumeingia patakatifu pako Bwana, tunahitaji mtakatifu amani ukatutakase. Tunazama kwenye kijito cha utakaso kama vile ambavyo yule ambaye amepoza akamwambia Yesu kwamba sina mtu wa kunitia birikani, maji yachemkapo. Nasi ndani ya siku leo Bwana majeshi, toka mbele zako tunahitaji Bwana ukatuzamishe kwenye kijito cha utakaso. Ee Bwana tukazame, ee Bwana tukazame, hata kama uko uovu ambao ulikuwa ndani ya miaka 30, hata kama iko dhambi ambayo ilidumu ndani ya miaka mingi, ndani ya siku leo Bwana majeshi tunajitakasa, tunaomba Bwana ukatulema, tunaomba Bwana ukatutakase kwa damu yako thamani. Tunahitaji rehema Bwana, tunahitaji neema Bwana majeshi, tumekukimbilia wewe mtakatifu, tusiaibike milele. Wewe ndiwe ngao na ngome. Daudi anasema Bwana unirehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Nasi Bwana majeshi tunaomba Bwana ukatulehemu, tunaomba Bwana ukatutakase. Wewe Bwana majeshi, rehemu maisha yangu, rehemu maisha yangu, unirehemu Bwana majeshi, kama ni maneno yangu, kama ni matendo yangu, kama ni mikono yangu, kama ni miguu yangu imekimbilia mabaya, mikono yangu imeshika vitu najisi, kinywa changu kimetamka maneno mabaya, ikiwa umesema kwamba vinywa vyenu vitumike katika kutoa maneno mema na upatanisho, bali Bwana vinywa vyenu visitumike kwa ajili ya uovu, vinywa vyenu visitumike kwa ajili ya mabaya. Nasi Bwana tumefanya tofauti, nasi Bwana tumefanya kinyume, kama vile Paulo anaposema kwamba lile jema ninalotaka kulifanya silifanyi, lakini nafanya lile ovu, na moyo wangu unashuhudia kwamba ile sheria ni njema. Nasi ndani ya siku leo tukagundua kwamba sio sisi bali ni ile sheria ya dhambi inayokaa ndani yetu. Nasi ndani ya siku leo Bwana majeshi, tunaomba neema yako mtakatifu ukatutakase kabisa, ile sheria ya dhambi isiweze kutuendesha kwa damu ya mwana kondoo, ukatutakasa ili Bwana huyo adui anaingia ndani na kutuendesha asituendeshe kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Bwana majeshi, ukatulemo lemo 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 Bwana majeshi, lemo macho yetu yamkini alitazama vibaya, masikio yetu yakasikia vibaya. Wewe mtakatifu amani, tunakuomba leo ukatutakase kupitia damu ya mwanao, kama unavyosema katika kitabu cha Mathayo ya kwamba yeye alikuja kufanyika fidia kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Nasi ndani ya siku leo tunanyenyekea Bwana patakatifu pako, tunaomba ukatulema, tunaomba ukatutakase, tunaomba ukatutengeneze, ukatufinyange mfalme amani. Tunaomba rehema hata kwa ajili ya madhabahu yako Bwana mfalme amani, kama yako mapando yote ambayo adui yapanda kwa siri, kama ulivyosema katika Biblia, wakati wamelala ndipo adui akaja akapanda mapando yake. Nasi ndani ya siku leo tunajua kwamba adui ana mpango mbaya na madhabahu, lakini Bwana kupitia damu yako inaitakasa madhabahu yako, inatakasa madhabahu yako kwa damu ya mwana kondoo, kama yako mapando yote ambayo adui alitaka Kuyapanda na kama yako ambayo tayari aliyapanda kwa damu ya Yesu Kristo, inaachilia damu ya mwana kondoo ikasafisha na kutakasa kila mapando ya uovu, kila mapando ya uovu kwa damu ya mwana kondoo tunayang'oa ndani ya siku leo, inayang'oa kwa damu ya Yesu Kristo, inayang'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Na hata mapando ambayo yalipandwa kwa watoto wako kupitia uovu wao, wakapanda mapando ya uovu, wakaweka akili mbaya ndani ya watoto wako. Ndani ya siku leo Bwana majeshi, inaomba Bwana damu yako takatifu ikatakasa kwa jina la Yesu mwana Mungu leo, ikatakasa kwa damu ya Yesu mwana Mungu leo, ikatakasa mtakatifu amani, ukatusafishe kabisa kwa hisopo, ukatusafishe Bwana majeshi, ukatufanye kwa safi, wala tusiwe wenye hatia. Ee Bwana majeshi, tuna imani na wewe, nasi tunanyenyekea mbele zako. Tazama mama hao, tazama baba hao, tazama vijana hao, tazama mabinti hao, wote tuko mbele zako Bwana. Tunaomba ukatutakase, tunaomba ukatusamehe, tunashuka mbele zako tukiamini kwamba wewe ni Mungu usamehe makosa, ufutaye makosa yetu, nasi tunajua hakuna kama wewe. Wewe ndiye Alfa na Omega, wewe ndiye mwenye kuhukumu. Ee Bwana majeshi, tunakuhitaji Bwana, ukafuta makosa yetu. Tunakuhitaji Bwana, ukatuhurumia mtakatifu amani, ukatuhurumia mtakatifu amani. Hatujaja mbele zako kujitetea, bali Bwana tumekuja mbele zako kuungama, nasi tunaungama Bwana. Tunakiri kabisa sisi ni wakosaji, tunakiri sisi ni wachafu mbele zako, tunakiri hatustahili kabisa, tunakiri tumeoza kabisa, tunakiri sisi ni wafu ambao Bwana tunahitaji kufufuliwa katika pendo lako, tunahitaji kufufuliwa katika neema yako, tunahitaji kufufuliwa katika uwezo wako. Ee Bwana majeshi, hiyo damu takatifu ikatufufua leo, hiyo damu takatifu ikafufua leo kila kilichokufa. Riamaseka ya moria mama rebode rebo shapa yako riamasa ndani ya siku leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu.
Yes, Mungu hai, endelea kuomba rehema kwa jina la Yesu. E Bwana, tunaendelea kuomba rehema zako. E Bwana, tunaendelea kusogelea kiti chako cha enzi. E Bwana, tunaendelea kuomba utakaso wako. E Bwana Yesu, tunaomba ututakase Mfalme, ili tuwe wasafi mbele zako, ili tunapokuita Bwana ukatusikie, kwa sababu Biblia inasema Bwana yasikie maombi ya wenye dhambi. Nasi Bwana Yesu tumekutenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wako. Tunaomba Bwana Yesu turehemu, tunaomba Bwana Yesu tusamehe, tunaomba Bwana Yesu tutakase, tupe nafasi nyingine tena ya kuzungumza na wewe, ya kusema na wewe. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hey Yesu, tunakuita jioni ya leo, tunaita damu yako mfalme wa amani. Biblia inasema tumekombolewa kwa damu ya thamani, damu isiyokuwa na mawaa, kwa damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba akawanunua watu wa kila kabila, nasi Bwana Yesu tumenunuliwa kwa damu yako ya ushindi. Ndio maana tunaita hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Tunaita damu yako Bwana, tunaita damu yako Mfalme, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Endelea kuomba rehema, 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 endelea kuomba rehema. Rehema zako Bwana, rehema zako Mfalme, rehema zako Jehova, rehema zako Masia. Rika mandorobo sandara bakuri basandara bakari basandara bakuri ba. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba rehema kwa jina la Yesu. Endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema. Yesu aturehemu, Yesu akurehemu, Yesu anirehemu, Yesu arehemu familia zetu, Yesu arehemu ndoa zetu, Yesu arehemu kila kitu ambacho hakiko sawa machoni pake. Bwana tupe nafasi nyingine tena, Bwana tupe nafasi nyingine tena, Bwana tupe nafasi nyingine tena. Rimarabarabarabara Shakata parabakando rikamandorobo sandarabakaitabo rikamandorobo shantarabakandarabakoриba rikarabasandarabakaitabo rikamando shantandarabakoriba rikamandorobo sandarabakaitaba kando rikataka parabashakatapa rikabakatorobo sandarabakaito rikamandorobo shantarabakoriba sindarabakaita rikabakatarabakaito rikarabakaita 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 rikamando sakatapa rikataka parabakato rikataka parabakaito rikataka parabakaito rikataka parabakaito riketerebasakatapa rikataka paramando sakatapa rekisukatakapa rikamando shakatapa rekisakatakapa rikataka parabakaito rikandarabasakatapa. Yesu tunaomba rehema. Rimasakata parabakaito rikandarabasakatapa. Umesema Bwana tukitubu rimasakata paraba haitokumbukwa hata siku moja, hata dhambi moja hapo haitokumbukwa. Ndio maana Bwana tunatubu. Ripakatoshetekapa rikataka paramando saka Sakata parabakaria rimandorobo sandara bakaita. Twende mbele za Bwana sasa, anza kuita watu, ita watu, ita watu, ita watu kwa jina la Yesu, ita watu kwenye ulimwengu wa roho. Paza sauti yako mbele za Bwana, anza kuita watu. Moto wa Bwana ukawafikie, moto wa Bwana ukawafikie. Ita watu, ita watu, ita watu, ita watu kutoka kila upande kwa jina la Yesu, kutoka pande zote za dunia, iwe magharibi, mashariki, kusini na kaskazini, kote Bwana watoke waje mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Yesu umetutuma ili tuwafanye mataifa kwa wanafunzi wako, na ukaongeza kwa kusema tukiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana, tunatamani mataifa waje, mataifa waje kwa jina la Yesu. Yesu, ninatuma yule malaika, yule malaika aishuhudiaye mioyo, Roho Mtakatifu akawanyime amani, waje, waje, waje. Ita watu, ita, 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 tunawaita, tunawaita Bwana, tunawaita, tunawaita, tunawaita wanawake, tunawaita wanaume, tunawaita watoto, tunawaita vijana, tunawaita mabinti, tunawaita, tunawaita, ita, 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 ita kwa jina la Yesu, ita, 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 waje, ita waje, ita waje, tunawaita. Unapoita wanakuja, tunasema njoo wanawake, njoo, njoo GIC kwa jina la Yesu. Milango imefunguka, tunawaita, milango imefunguka, tunawaita, mkauone mlango, mkaingie zizini mwa Bwana kwa jina la Yesu. Tunapiga panda kwenye ulimwengu wa roho, hii sauti ikapenye kupitia sehemu mbalimbali, kupitia kwa watu, kupitia kwenye mitandao, kupitia sehemu zozote, habari za GIC zikaenee kama ambavyo Paulo anasema kwenye kile kitabu cha Thesalonike wa kwanza ile sura ya kwanza ule mstari wa 7 mpaka wa 9, anasema imani yenu imevuma si katika Akaya tu na Makedonia, bali katika kila taifa imani yenu inasemwa. Nami Baba ninaomba imani ya mahali hapa isemwe kila mara, watu waijue kwa jina la Yesu, wajue ya kwamba yuko Mungu wa kweli, Mungu ambaye ana uwezo wa kuokoa. Yesu Kristo. Tunawaita, tunawaita, ita, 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 ita kwa jina la Yesu, ita huyo mume, ita, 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 ita aje kanisani, ita watoto wao, ita majirani yao, ita ndugu wao kwa jina la Yesu. Milango iko wazi, lazima tuwaite kabla mlango haujafungwa, waingie, waje kwa jina la Yesu. Ita kwa damu Yesu, nawaita, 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 nawaita. Shakara baba baba, ita, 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 ita kwa jina la Yesu, ita kwa damu ya Yesu. Wanakusikia, waite, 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 waje, waite, waje, washurutishe kwa jina la Yesu. Ori masaka, iwe ni kwa njia ya kutokewa na Mungu, hata kwenye ndoto waje, Mungu awaambie habari za mahali hapa. Natuma wale malaika wanaotokea watu, wale watokea watu kwenye ndoto, tunawaita, tunatuma hiyo nguvu kwa jina la Yesu ikawanyanyue, ikawalete mahali hapa. Njoo kwa jina la Yesu, waite, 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 waje, waite, waje, waite, waje, waite, waje, waite, waje, tunawaita kwa jina la Yesu, waite kwa damu ya Yesu, waite kwa damu ya Yesu. Wanasikia kwenye ulimwengu wa roho, tunaituma sauti ya Bwana kwa jina la Yesu, sauti ile ambayo Bwana unasema ni sauti ya mtu aliye nyikani, aliye nyikani, aliye nyikani. Tunawaita, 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 ita kwa jina la Yesu, ita kwa damu ya Yesu, ita, tunawasumbua, tunawalazimisha waje, waje wote, dini zote, makabila yote, watu wa kila namna, oria masakata, tunawaita sarabasakaba, ita, ita, ita kwa jina la Yesu, walazimishe waje, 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 waingie mlangoni kwa Bwana. Tunawaita kwa jina la Yesu, watu wa Chanika tunawaita kwa jina la Yesu, watu wa Dar es Salaam tunawaita kwa jina la Yesu, watu wa Mbagala tunawaita, watu wa Kitonga tunawaita, watu wa Mvuti tunawaita, watu wa Pwani tunawaita, watu wa Temeke tunawaita, tunawaita watu wa Ubungo, watu wa Kinondoni, watu wa Mikocheni, watu wa Mbezi, watu wa Goba, watu wa Kibaha, watu wa Kibamba tunawaita, wa Ramasaka, watu wa Tabata, watu wa Kinyerezi tunawaita, watu wa Gongo la Mboto tunawaita, tunawaita, ita, ita, ita kwa jina la Yesu, watu wa Rubakaya, watu wa kila mahali, Watu wote wasingiziwa, watu wazogoari, watu wa kwa ndevu, watu wa kwa makamu wa rais, tunawaita. Watu wa Mombasa, watu wa Nzasa, tunawaita, tunawaita. Watu wa Ngomeni, tunawaita. Ita kwa jina la Yesu, ita wanasikia, ita, ita, ita. Watu wa Chanika Mwisho, tunawaita. Watu wa Kibadeni, tunawaita. Ita, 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 ita kwa jina la Yesu, tunawaita kwa Ngware, tunawaita Masantura, tunawaita wote, tunawaita nguvu kazi, tunawaita Magenge, ita kwa jina la Yesu, tunawaita watu wa Nyaboro, tunawaita, tunawaita Tariani, tunawaita Buyuni, tunawaita Wachikira, tunawaita Kwazao, tunawaita Kinyamwezi, tunawaita Kigogo, tunawaita Pogo, ita, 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 wanasikia kwa jina la Yesu. Oramasaka, sauti ya Bwana inatembea siku ya leo ikiwaita, ita kwa jina la Yesu, itawakusikia, itawasikia Bwana, itawaisikia hiyo sauti ya Bwana, waje kwa jina la Yesu, hakuna litakalowazuia, maana sauti ya Bwana inawaita, inawaita kama ambavyo ilikuita wewe ukasikia, ndivyo hata ambavyo inawaita leo watasikia kwa jina la Yesu. Tunawaita, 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 ita, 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 waje rikasakaba rikamandosaka, tunawaita, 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 tunawaita kwa damu ya Yesu, ita kwa jina la Yesu, itawasikia, itawasikia, itawasikia. Tunawaita leo, tunawaita leo Bwana Yesu, tunaita maelfu mahali hapa, lazima tuongezeke, maongezeko. Mara Bwana ulituambia nendeni ulimwenguni mukazaa na kuongezeka na uzao wetu uwe mwingi kama mchanga wa bahari. Kwa maana hiyo, Bwana, naita, naita maongezeko kila siku, maongezeko kila mara, maongezeko kila wiki, maongezeko. Tunashurutisha waje, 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 ita, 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 ita kwa jina la Yesu, ita kwa damu ya Yesu, ita kwa moto, ita, ita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawaita, lazima tuongezeke. Naita Bwana maongezeko, maongezeko, idadi ipande, idadi iongezeke, watu waokolewe kila siku, waokolewe kwa jina la Yesu. Bwana, tembea mahali hapa kwa jina la Yesu. Tunawaita, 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 ita, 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 waje, ita, waje, ita, waje, rikasakaba, rimasakaba, rakatokasa, rikapakato, rikamandosaka, rikamandosaka. Tunawaita Baba, tunawaita Baba, tunawaita waje, tunawaita waje, tunawaita waje, tunawaita waje, tunawaita waje, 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 waje kutoka kila mahali, waje Bwana, wasikiapo habari hizi, waonapo habari hizi, watazamapo habari za mahali hapa, Roho Mtakatifu ingia ndani mwao, washuhudie Bwana, wapate kuja. Tunawaita, ita, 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 waje, ita, waje, ita, waje, ita kwa jina la Yesu, ita kwa tata, ita, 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 ita kwa jina la Yesu. Rikapakato, rikapakato, rikasakapa, rikapakato, rikamandosa, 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 rikamandosa. Njoo kwa jina la Yesu, tunawaita. Sauti ya Bwana ikapenye kwenye miamba, sauti ya Bwana ikapenye kwenye nyumba zao, sauti ya Bwana ikapenye maofisini, sauti ya Bwana ikapenye kwenye ofisi, ikapenye kwenye masoko, ikapenye popote walipo, wakiwa njiani, wakiwa nyumbani, popote walipo, tunawaita waje, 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 waje. Sauti ya Bwana, tarumbeta ya Bwana, mbio ya Bwana inapigwa kwenye madhabahu ya jeshi. Tunawaita kwa jina la Yesu, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo, njoo, waje, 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 waachiliwe, waachiliwe, waje. Rikamando, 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 rikarabaraba, rikarabaraba, rikamandoroba, rikamandoroba, rikamandoroba. Kwa jina la Yesu tunawaita, tunawaita kwa moto, tunawaita kwa jina la Yesu. Hakuna wa kuzuia, lazima waje, lazima waje, lazima waje, lazima waje, lazima waje, lazima waje. Wanakuja na waona kwenye ulimwengu wa roho, wanakuja, wanakuja, wanakuja kwa jina la Yesu, wanakuja kwa damu ya Yesu, wanakuja kwa moto wa Bwana, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa, Mwambie Bwana alete uamsho, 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 uamsho. Watu waipende ibada, watu wampende Mungu, watu waipende huduma, watu waanze kushuhudia, watu waanze kusema habari njema huko mitaani. Bwana tupe uamsho, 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 uamsho. Bwana amshe roho za watu walioko kanisani, waliorara, waliorara, aziamshe hizo roho, waanze kuzishuhudia habari za Bwana, habari za Yesu, habari za Mwokozi, habari za ufalme. Ita uamsho, ita uamsho, ita uamsho, ita uamsho, ita uamsho, ita uamsho, ita kwa jina la Yesu. Uamsho, uamsho, uamsho. E Bwana, amsha kanisa lako, tunaita revival, tunaita uamsho, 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 revival, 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 revival. Uamsho kwenye anga la Chanika, uamsho kwenye anga la Rubataya, uamsho kwenye madhabahu ya jeshi, uamsho kwa washirika, uamsho kwa watendakazi, uamsho kwa waimbaji, uamsho kwa watumishi, uamsho, uamsho. E Bwana naita uamsho, e Jehova naita uamsho, e Mfalme naita uamsho, e Mfalme naita uamsho, uamsho, uamsho. Amsha roho za watu, amsha roho za watu, tuamshe Bwana, tuweze kusema habari zako, watu waanze kuzishuhudia habari zako, watu waanze kusema habari zako. Maana sisi Bwana ni mawakili wa siri za Kristo. Natamani Yesu, watu waseme habari zako, watu watangaze habari zako, watu waseme wema wako. Omba uamsho, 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 uamsho. Rimba karabarabaraba shakata paraba rikamandorobo sandaraba rikarabaraba rikamandorobo sanda. Uamsho wako Bwana, uamsho, uamsho kila sehemu, uamsho Bwana, uamsho Mfalme, uamsho Jehova, uamsho Mfalme, uamsho Bwana, uamsho Masia. Naita uamsho, naita uamsho, naita uamsho, naita uamsho. Baba tuamke, Yesu tuamshe kwa jina la Yesu. Weka roho wako, tusitulie kusema habari zako, tusitulie kuwashuhudia watu kila sehemu, watu wakuwepo watakaoshuhudia damu na kondoo. Uamsho, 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 uamsho Bwana, uamsho, uamsho, uamsho Yesu, uamsho, amsha roho zetu, amsha Yesu, amsha Mfalme, amsha kwa jina la Yesu Kristo. Washirika walioko usingizini, walioko wazito, Bwana wape neema ya kuamsha mioyo yao, mioyo yao, waamuke, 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 waamuke kwa jina la Yesu. Amsha, amsha watu, amsha watu, amsha watu kwa jina la Yesu. E Bwana, amsha viroho vyetu, tupe neema za kuomba, za kufunga, za kukutafuta. Mwaga vipawa, mwaga karama, watu watabiri, watu waponywe, watu Bwana wafanye mambo makubwa katika madhabahu yako kwa jina la Yesu. Ninaita uamsho uje Bwana kama kimbunga, uamsho wako, wako, uamsho wa jina la Yesu, uamsho. Rikataka parabasaka rikamandurubusikitiribo rikamandurubusakatapa rikabakatapa rikatakaparaba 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 rikatakaraba rikamandosaka rikamandosaka rikatakaparamando rikaramandurubusakatapa rikamandurubusantaraba rikamandurubusanda rikabakato rikatakapa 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 rikatakapa. Uamsho, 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 uamsho Bwana, uamsho, uamsho Jehova, uamsho, uamsho wako, uamsho, uamsho wako Masia, uamsho, amsha Bwana, tuamshe Yesu Kristo mwenye nguvu, uamsho, uamsho, rimbasaka rikabaraba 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 kwa jina la Yesu. Nenda sasa mbele za Bwana, omba Mungu ainue watu kiuchumi, akuinue kiuchumi, ainue uchumi wa kanisa, aongeze uchumi wa kanisa kwa jina la Yesu. Omba sasa kwa damu ya Yesu. E Bwana, tunakuja mbele zako, tunajua hatuna namna ya kutoka bila kuomba, ndio maana tuko mbele zako kwenye mfungo wa siku 40. Yesu, leo ikiwa ni siku ya 15, tunaomba Yesu Kristo uongeze Uchumi wa kanisa, inua uchumi wa kanisa. Bwana, ninasema mbele zako, ninaomba ukainue watu wako wanaofika mahali hapa kwa uaminifu na kutoa matoleo yao kwa uaminifu, zaka zao kwa uaminifu, sadaka zao kwa uaminifu. Ninaomba Bwana Yesu wainue, inua wanawake, inua wanaume, inua vijana, inua mabinti, inua Bwana, inua watu, inua watu, inua watu, wainue Baba, wainue Mfalme, wainue Jehova. Bwana naomba ukawainue, ukawainue, ukawainue. Inua Yesu, inua Baba, wainuke Baba kiuchumi, ongeza kazi zao, biashara zao, kila wanachokifanya kifanikiwe kwa jina la Yesu. Bwana, ninaomba Yesu Kristo ukatuinue kiuchumi. Kanisa lako linahitaji fedha kwa ajili ya maendeleo. Kwa maana hiyo, Yesu, lete watu, lete watu, ori masaka rima katama ekere masaka. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Yesu atuinue kiuchumi, atukumbuke kanisa lake, atupe hela kwa jina la Yesu. Mungu akupe fedha, Mungu akusaidie. Rikamando saka, rikamando saka, rikamando saka, rikamando saka, rikabakataba, rikamando saka, rikabakaraba, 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 rikabakaraba. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Natamka uchumi Bwana, uchumi uongezeke, uchumi uongezeke, uchumi uongezeke, uchumi uongezeke kwa jina la Yesu. Kila anachokifanya Bwana akifanikisha, akupe neema, akupe neema, akupe neema, akupe neema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu akusaidie, akuinue, akutokee kwa jina la Yesu, akutendee yaliyo mema, asisahau kazi yako, asisahau maombi hayo ya siku 40. Baba akusaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu akusaidie, akutetee, akushike mkono kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Neema ya Kristo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Baba ainue kazi unazozifanya kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya fedha, neema ya uchumi kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana kila aliyeshikilia uchumi wangu auachie kwa jina la Yesu. Nami nasema kila mara ameshika uchumi wa kanisa, uchumi wa mama, uchumi wa baba, achie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Auachie, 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 auachie kwa jina la Yesu. Achie mara moja, achie kwa damu ya Yesu, achie kwa moto, achie kwa moto, achie kwa moto, achie kwa moto. Wewe ambaye umefunga uchumi wa kanisa, uchumi wa watu wa Mungu, kwa jina la Yesu, achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto, achia. Tunapiga kwa jina la Yesu, achia huo uchumi katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye. Asante Yesu, asante Bwana kwa ajili ya neema yako na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye tumeomba. Mpe tena Yesu makofi. Kaa chini kidogo. Zima kabisa. To, punguza. Haleluya. Nataka kidogo tujifunze. Waache hapo hapo mzee. Watavuruga. Ila siku nyingine mkija mnakalia viti vya mbele. Usikae juani. Ila kama unalipenda jua kaa. Huku mbele kuna viti. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea. Kuna ombi ambalo tutakwenda kuliomba, ila kabla ya kuliomba basi tujifunze kidogo. Sema amina tena. Jana nimekwambia shetani hapendi na hataki kabisa kuona hivi tunavyokutana tukimuomba Mungu, tukimtafuta Mungu. Ufalme wa giza unaingia hasara, kwa sababu shetani lengo lake aikamate dunia yote iwe ni ya kwake. Shetani hana aibu, mpaka alimtaka Yesu mwenyewe. Alimwambia, ukinisujudia, ukianguka na kunisujudia, nitakupa miliki hizi zote. Kwa hiyo shetani lengo lake ni kuhakikisha watu wote ambao wako duniani wanakuwa ni wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama hujui hilo, leo lazima ulijue kwamba shetani hata wewe unayesali anakutamani sana. Ndio maana kuna vizuizi vingi sana vya imani. Unatamani kusimama hivi, unakuta inakuwa hivi, kwa sababu tunashindana na shetani. Sasa tusiposhughulika na kumpinga, kwa sababu Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kama usipoomba kwa kumfukuza, ndugu zangu, maisha yako au wokovu wako utakuwa vile vile siku zote, na utakuja kupata raha ya kwa nini ulimjua Yesu. Washindi wanaoshindana ndio wanaomiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kumiliki, ukitaka shetani asikutese, lazima ujue namna ya kumshughulikia. Sasa jana nimesema kwamba hata kwa upande wa kanisa, kwa sababu shetani anajua kabisa akiachilia kanisa likaendelea, akiachilia kanisa likakua, likawa na maendeleo, maana yake automatic kinachofanikisha kanisa ni Mungu. Maana yake ile roho iliyoko pale, kila anayekanyaga kwenye ile madhabahu lazima atabadilika, kwa sababu Zaburi anasema kama mafuta yanavyotiririka kutoka kwenye ndevu za Haruni kushuka chini. Maana yake madhabahu ndiyo ambayo ina uwezo wa kumfanikisha mtu, mtu akastawi, mtu akapona, aliyekuwa yuko chini Mungu akamuinua, aliyekuwa na mtaji kidogo kawa mtaji mkubwa, aliyekuwa hawezi kujenga akajenga. Madhabahu ndio ina uwezo. Sasa shetani anapoona mnakusanyika, cha kwanza anashughulika na madhabahu, alafu anashughulika na watu wake, ataanza kudhoofisha. Kama jana nilivyokuambia, kuna watu wengine wanatumwa kwa ajili ya kuondoa kiu ya maombi kwa mtu, kwa ajili ya kuzuia watu wasiingie kanisani, lakini wengine kwa ajili ya kutoa watu nje, wengine kwa ajili ya kukatisha watu tamaa. Paulo anasema, enyi Wagalatia msio na akili, kwenye kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa kwanza, ni nani aliyewaroga? Kwa hiyo tunagundua kumbe mtu anaweza kurogwa. Watu wengi tuliokoka lazima uelewe kwamba vita yetu sisi ni vita kati yetu sisi na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kabisa nakwambia. Na ndio maana makanisa yasiyomgusa shetani ana mpango nao. Ujue kuna kanisa lakini shetani yuko ndani. Ana mpango nayo makanisa. Ana mpango kabisa, anawaacha tu waende. Lakini sasa kama wamgusi shetani, maana yake watu wanaosali mahali pale, matendo yao, maisha yao ni kwa shetani. Ndio maana kuna Wakristo wanakwenda kwa mpiga ramli, kuna Wakristo wanafunga ilizi, kuna Wakristo wanachanjwa chale, kuna Wakristo wanapeleka mbuzi na kuku kwa mganga. Hiyo kanisa analotokea alimgusi shetani, na shetani ana mpango nao kwa sababu anajua au watu ni wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mnanisikia watu wa Mungu? Sasa kwenye siku hizi 40 natamani tushughulike na kila roho ambazo ujue haya maombi tunayoyaomba ni halisi kabisa. Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinafanyika, ila bado hatujaomba vizuri, kwa sababu kuna maono leo nimepitia nikajua bado, japokuwa yanafanya kazi, lakini bado kuna bado watu shetani amewazuia. Kuna watu wanapanga vizuri, wanasikia habari za huduma hii, wanasema ninaenda. Ghafla wazo lina, kwa sababu nimeshawaona wengi. Mwingine anasema nishajipanga toka nikusikie miaka 2, lakini nashangaa kila nikipanga waga linatokea tatizo. Shetani anaipinga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anajua akija akapona atakuwa ni wakili wetu, atakuwa ni shahidi wetu huko. Ataenda kuambia jamani, kama unahitaji kupona pale ni bure hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo anachokifanya ni kuwazuia watu. Sasa tusiposhughulika rohoni, hata ukienda kimwili kivipi, huwezi kumshuhudia mtu akaja kanisani. Kwa hiyo tunatakiwa kila siku tuwe na si chini ya nusu saa, dakika 20 mpaka nusu saa kwa ajili ya kushughulika na nguvu za giza zinazozuia huduma yetu na maisha yetu. Huduma ikifunguliwa na wewe umefanyaje? Umefunguliwa. Amen. Bwana asifiwe. Huduma ikifunguliwa na wewe umefanyaje? Funguliwa.
Maana yake Mungu yuko wazi sasa. Lakini huduma ikifungwa, hata maisha yetu yamefungwa. Ndio maana makanisa yasiyoendelea ni ngumu sana kuwakuta watu wenye maendeleo. Nakwambia ukweli, ni ngumu sana kanisa lisiloendelea kumkuta mtu ambaye ana maendeleo, ambaye anaweza akashuhudia kwamba toka nianze kusali nimefanya hiki, nimefanya. Ni ngumu kwa sababu roho ya ustawi haipo, shetani ameifunga. Kwa hiyo lazima tupambane kama kanisa. Ukipambania madhabahu ikawa sawa, maisha yako yamekuwa, kila kitu chako kiko sawa. Sema amina tena kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama tunahitaji maongezeko, lazima tupambane. Lazima tupigane vita. Tusipopigana vita tutakuwa kama wengine. Tutakaa Chanika miaka 10, watu 50. Alo, nataka nikwambie ukweli. Kanisa lolote ambalo lina miaka 10, 20, sio kwamba labda yule mchungaji ana upako, hajajua namna ya kushughulika na nguvu za giza. Hajajua. Asiposhughulika, wanasali wale wale. Wataongezeka, watapungua, watabaki 50. Shetani atasema hapa mvuki hawa. Kuna makanisa mimi nayajua Chanika toka mwaka 2010. Mimi Chanika nimefahamu toka mwaka 2010. Mpaka sasa ukienda kuchungulia unakuta watu ni wale wale. Lakini huduma ya Mungu ambaye Mungu yupo mahali pale pamefunguka, shetani anakalishwa chini. Nataka nikwambie kila mara unapoenda lazima utakuta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana jana nikakutafakarisha nikamwambia hivi, wewe unadhani Chanika hii tulionayo? Chanika hii tulionayo, watu ni wengi sio wengi? Wengi sana. Yaani sio Chanika ina watu wengi sana. Lakini kwa nini makanisa hayajai? Kwa nini? Hayana maendeleo. Watu wamechoka. Hapa ni kitovu cha uchawi. Halo, popote ulipo kwa Dar es Salaam, sehemu ambazo zinasifika kwamba kuna waganga wa kienyeji ni Chanika. Sasa sehemu ambapo waganga wameweka vijiwe na wewe ni mzembe kuomba, huwezi kushindana vita. Ndugu yangu, kutoboa ni kazi, ni ngumu mno. Lazima uelewe Mungu anachokifanya. Kama wewe ni mwana maombi, wengine wakati wanalia, wewe hiyo hali utakuwa upitii. Wakati wengine wanasema mbona huduma haziendi, ya kwako inaenda. Kwa sababu hii ni kanuni. Biblia inasema ashindaye atarithi. Mimi unavyoona kwamba nafungua anga na Chanika, sifungulii anga mtu yeyote, nafungua anga langu la huduma hii. Sema amina tena. Bwana asifiwe. Tunaposhinda nguvu za giza zikaachia, hapo ndipo tunaweza tukapata mpenyo. Hivyo hujawahi kujiuliza swali, kwa nini nimeokoka lakini sifanikiwi? Hujawahi kujiuliza? Mtu mmoja aliniuliza swali akasema, mbona wapagani wanalala baa lakini wana hela? Nikwambia usibabaike, au ni waaminifu kwa Mungu wao, ni waaminifu kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ule uaminifu wanaoonyesha upande wa pili, tungekuwa sisi tunaonyesha kwa Mungu, tuko mbali. Tuko mbali sana. Shida tunamchukulia Mungu jinsi ambavyo tunajua kwa mazoea. Lakini watu ambao wanaenda kwa shetani hawamchukulii Mungu kikawaida. Shetani hajawahi kuzoeleka ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hem, tusome haya maandiko mawili tu, alafu turudi kwenye kupambana sasa. Tuhakikishe giza, wachawi, mashetani yanaachia kanisa, kwa sababu kuna mashetani kabisa yanazuia. Kuna ndoto leo nimeota nikasema, kumbe kweli haya mambo yapo. Watu wengi wanataka kuingia hapa lakini wamezuiliwa si kawaida. Kuna fence ya senyenge, wanaopita ni wachache, wengine wanaogopa. Nikaunganisha na tukio moja ambalo mtu mmoja alinishuhudia, mshirika tukiwa kule, akasema aliona amekusanya watu wengi kutoka mtaani kwao, akamwambia twende kanisani, wakakubali. Anasema hata watu 100 wanafika, wakaongozana, wakaja. Walipofika darajani wakakutana na kitu fulani, Anasema kati ya 100 alivuka na watu 8 tu. Roho za upinzani. Sema amen. Sasa ngoja nikutafakarishe. Kama shetani anaweza akalipinga kanisa la Mungu, je wewe? Kama anaweza akapinga madhabahu ambayo inatoa mapepo watu wanapona, sembuse wewe? Ndio maana kwenye maisha yako hakikisha uko umechagua madhabahu yenye nguvu. Madhabahu, kinachomfanya mtu ashinde nguvu za giza sio nguvu yako binafsi, ni nguvu ya madhabahu iliyoko nyuma yako. Bwana asifiwe sana. Ile nguvu iliyoko nyuma yako ndiyo ambayo itakufanya ushinde nguvu za giza. Ukiwa kwenye madhabahu hafifu, nguvu za giza hata ufungeje huwezi kuzishinda, kwa sababu zile nguvu za giza zinatokea kwenye madhabahu yenye nguvu. Kwa hiyo hata wewe unatakiwa uwe na madhabahu ili upate kuzishinda. Ndio maana Goliati alikuwa na madhabahu, alikuwa na miungu. Mpaka yule jamaa miungu yake ilikuwa na nguvu, mpaka ilifika sehemu anamtukana Mungu wa Israeli. Wakaenda wakashindwa. Lakini Daudi alijua kwamba Mungu niliye naye madhabahu yake haijawahi kushindwa. Kuna vita utashinda mpaka umejifunza namna ya kuitambua madhabahu, kwa sababu vita ya kimadhabahu ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana barikiwe tena. Ndio maana hata waganga wanatofautiana, madhabahu zao zinatofautiana. Sasa twende tusome haya maandiko haya. Leo ni siku ya ngapi? Mnavyosema sasa utadhani mmezifunga sote. Yaani nyie utadhani umefunga. Fransa huoni? Hauoni vizuri? Yaani ameregea kama ndizo. Vipi huu mfungo? Mafua. Na mbona mimi ninayo lakini nahubiri. Mafua sio ugonjwa wala mimi simezagi dawa. Yakija yenyewe yanaisha yenyewe. Mambo mengine ni imani tu. Lakini ingekuwa wewe mafua nilionayo toka Jumatatu, nina uhakika usingefungwa. Sasa mchungaji, na meza Panadol naumwa. Panadol na zenyewe ni ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Tusome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Na nitakusomea lingine, hayo maandiko ndio yanatupeleka kwenye maombi. Biblia inasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Paulo alizuiliwa mara ngapi? Mara ya kwanza anajaribu kwenda Thesalonike kuhubiri, shetani anamwambia huwezi kuja huku. Mara ya pili shetani mpaka Paulo anawaandikia waraka, jamani, msije mkaniona huko sijaja na wenzangu, tulitaka kuja lakini shetani akasimama njiani akazuia tusije. Sasa mtume mkubwa kama Paulo mwenye nguvu kubwa, ila shetani alimzuia Bwana, alimzuia kabisa. Kuna watu ambao wanatamani kuwepo pamoja na sisi lakini wamezuiliwa. Shetani amewazuia, anasema hamuwezi kwenda kanisa hilo. Haya ndio mambo ambayo tunatakiwa tuyashughulikie kwenye maombi. Sema amen. Sema amen. Paulo akazuiliwa na wenzake kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili, na akashindwa, akaandika waraka, tungekuja lakini shetani alituzuia. Mangapi shetani anazuia kwenye maisha yako? Pesa ngapi anazizuia kwenye maisha yako? Watu wangapi wa muhimu ambao walitakiwa waje, Mungu aliwatuma, lakini shetani alisimama akasema amuendi. Ndio maana mtu akikwambia atakupa kitu na asikupe, na unamjua kabisa waga ni mtoa, usimlaumu. Shetani alimzuia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mapepo yanayosimama na kuzuia watu wasije kanisani. Yapo kabisa, yapo kabisa.
Hili ni jambo la kiroho. Na siku tukishinda mtajua tumeshinda. Yaani siku tukishinda hakuna haja ya kutangaza popote, watu watakuwa wanakusanyana tu. Ujue ukishashinda kwenye ulimwengu wa roho watu wanakusanyana tu. Ukishashinda tu kwenye ulimwengu wa roho utaona kwamba nimeshinda. Yaani utakuwa unashangaa watu wanatokea wapi, wanakusanyana tu. Watu wanaweza kuwa wanaijua huduma, wanajua nguvu iliyoko pale na wanajua Mungu wa kweli yupo. Lakini kusogea kwenye lile hema ni ngumu kwa sababu shetani anazuia. Kila anapowaza moyo wake unapigwa ganzi. Kila anapopanga dharura inatokea. Kila akifanya hivi vikwazo vinatokea. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa tushughulike navyo kwenye maombi siku 40. Tumwambie shetani uliyekaa kwenye njia ambazo zinapitisha watu kuja kanisani, ziachilie. Na nataka nikwambie utaanza kuona matokeo hata kuanzia Jumapili hii katika jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo 8:28. Huu mstari nishawahi kusoma hapa, ila turudie. Mathayo 8:28. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile. Wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile. Kuna njia ya mafanikio Mungu ameiamuru kwenye maisha yako, lakini kuna mashetani ni wakali mno, wanazuia mafanikio yasipite katika ile njia. Kuna mashetani yanayokaa njiani. Kuna mashetani. Mungu akinipa neema nitakufundisha siku moja somo linaloitwa adui wa njiani. Kuna adui anakaaga njiani, adui wa njiani. Unaweza ukaanza akakuruhusu ukaanza, lakini hawezi kukuruhusu umalizie. Hata Farao alikuwa ni adui wa njiani. Aliwaruhusu wana wa Israeli, lakini akawafuata wakiwa njiani. Akasema wacha niwarudishe. Haiwezekani, wameondoka. Biblia inasema hawa jamaa hakuna ile njia mtu aliyekuwa anapita. Ndugu zangu, shetani anachokifanya ni kubloko tu njia. Ujue mafanikio yana njia yake, huduma ina njia yake, kila kitu unachokiona kina njia yake. Ndio maana Biblia inasema njia za Mungu si kama za mwanadamu. Njia za Mungu zinajitegemea, ziko juu. Sasa maana yake Mungu ana njia zake. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu ana njia. Biblia inasema Mungu anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Mungu ana njia zake. Kwa hiyo hata watu kuja kanisani, Mungu ana njia zake. Sasa shetani cha kawaida ana bloko zile njia. Anasema hakuna kupita hapa. Tena mashetani anakuwa makali mno. Mtu mmoja alishawahi kuja ibadani, alipotoka akapata matatizo. Akaenda anawaambia kule, akaenda anamlaumu yule mama wa Tabata, ulinituma kwa mtumishi Freemason, yule ni mshirikina kabisa. Tumepata matatizo, bajaji sijui ilirudi nyuma, sijui ikafanyaje, simu yake ikapasuka, mkono uka au kuvunjika, lakini ukapata madhara mkono wake. Akasema nimetoka kwa shetani. Mashetani hayakutaka aje. Sasa yeye kwa sababu hajui mambo ya kiroho, akazani kwamba huku nilikotoka siku, ila kumbe anapingwa. Watu wa Mungu, hatushindi upinzani kwa kulia wala kwa kusema Mungu anajua. Tunaushinda upinzani kwa kusimama na kusema hapana, shetani achilia njia yangu nipite. Sema amina. Halo, Bwana asifiwe. Utakapoona vita usilie. Machozi waga yaokoi. Mwambie mwenzako machozi yaokoi. Mwambie machozi yaokoi. Sije ukajikuta kanisani, baba tazama sifanikiwi. Hakuna kitu kama hiko. Hakuna. Upiti. Shetani anahitaji shetani anapokuwa anakufunga, wachawi wanapokuwa wanakuroga hawacheki. Ni watu walionuna kweli, wako serious, wako vitani. Sasa hata na wewe unapoamua kutafuta ushindi usilie. Inuka, simama imara, piga maombi, uone kama njia zitofunguka. Halo? Halo? Kwenye mapambano simlaumu mtu. Unanisikia? Hata kama unamjua anakuroga, useme asingekuwa fulani, huyo achana naye. Hiyo haitokusaidia kwa sababu ni swala la kiroho. Ingia kwenye maombi. Piga. Ndio maana Biblia inasema Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini na nyama. Waefeso 6, ngoja tusome kidogo alafu tuingie kwenye maombi nikuelekeze. Efeso 6:10. Tuanzie 10. Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Hodari waga ali, mtu hodari waga fanyiji ali. Ukilia labda Roho Mtakatifu amekushukia, au labda kama unafanya maombi ya maombolezo sawa, unaweza ukaomboleza kwa ajili ya jambo fulani, lakini sio unaomboleza kwamba kifungo kikatike. Ndugu yangu, maisha yetu ni vita. Sema amen. Ndio maana Biblia inatutambua sisi sote kama maskari wa nani? Wa Bwana. Sisi sote ni maskari. Hakuna raia. Raia ni yule ambaye hajaokoka, au raia ni yule aliyeokoka siku moja. Ila kama umeokoka na miezi mitatu na kuendelea, wewe ni askari wa jeshi la Bwana. Una uwezo wa kusimama na kumpinga shetani anayezuia familia yenu akaondoka kwenye familia yenu. Halo. Sasa anasema hatimaye mzidi kuwa hodari, msipungue, mzidi. Nilikufundisha kitu kinachoitwa hodari. Mtu hodari. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Vita yetu sio ya maneno. Ukitaka uwe ni mshindi wa vita vya kiroho, ndugu zangu, usiwe mtu wa maneno sana. Halo. Unakuta watu wanajadili mama fulani mchawi, na wewe unaanza kujadili. Wewe achana hizo mijadala. Sisi vita yetu si juu ya damu na nini? Na nyama. Sisi tunapambana kiroho. Aise, ngoja nikupe ushuhuda, Roho Mtakatifu amenikumbusha. Miaka mingi imepita, karibia 15, 16. Nikiwa nasoma hapo Kurasini, nakaa Sabasaba. Nilikuwa nakaa nyumba ya rafiki yangu, ya baba wa rafiki yangu. Yule rafiki yangu nilikuwa nasoma naye anaitwa Obadia. Wakati tuko pale, nimeokoka, naomba sana sana sana. Ipo siku Obadia atakuja awaambie, kwa sababu kuna shuhuda nikiwapa mnasema hapa mchungaji katupiga kamba. Bwana asifiwe sana. Ila ninachokisemaga hapa ndivyo kilivyo. Ninazo shuhuda nyingi nyingine waga nasahau. Sasa tulikuwa sisi tunakaa chumba cha uani huko na huyo Obadia. Ila tukaanza kuona mazingira hatuyaelewi. Tukiamka, kuna siku tumemkuta paka yuko ndani ya neti yetu mara mbili, paka tumelala naye. Haro, unajigeuza hivi unasikia kanafanya nyoo. Unakarusha, unakimbia kweli kweli, unatoa neti mara mbili. Nikaomba nikamwambia Obadia kuna kitu hapo. Yeye alikuwa anasali Lutheran. Kila siku nafanya maombi. Nikamwambia Yesu nayemtumikia atadhihirisha mbaya ni nani. Siku moja kwanza tukiwa kwenye maombi, ili Obadia niamini, kwa sababu yeye alikuwa amini sana masuala ya nguvu za, alikuwa anasema wanaoangukaga wanajiangusha. Bwana asifiwe. Tukiwa kwenye maombi saa 6 nikamwambia Obadia njoo. Alikuwa na watoto wa kaka yake, sasa hivi ni wakubwa kabisa, wameshamaliza vyuo vikuu. Kupo binti anaitwa Agneta, Alice na wengine wakaja pale, Adela wakaja pale. Nikamwambia Obadia nataka nikuwekee mikono leo uione nguvu ya Mungu. Nikaweka mkono. Nilivyoweka mkono jamaa katuna kabisa, akatuna hivi. Akizani kwamba waga tunawasukuma, alafu anafanya hivi mbele ili nisimsukume. Bwana asifiwe sana. Mimi nikaweka tu mkono kidogo ta, nikaona mtu anaanza kwenda taratibu taratibu chini. Halafu mimi nikamwacha, tukaendelea na maombi. Akaja kunyanyuka kama baada ya dakika 7. Akasema aisee, kweli mtumishi, Yesu yupo, nguvu ya Mungu ipo. Unipeleke kanisani kwenu. Nikawa naenda naye Ubungo. Sasa nikawa ninamuona binti mmoja alikuwa anasoma chuo cha TIA pale. Alikuwa ana katoto, namkumbuka mpaka leo, katoto kake kalikuwa kanaitwa Rehema. Ni albino. Kalikuwa bado katoto kadogo kadogo, kabinti Rehema.
Sasa yule dada ni mtu wa Tanga, anasoma chuo, ila kumbe ni mchawi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kapiga maombi. Baadaye Mungu akamfunua wazi usiku, anakuja amevua nguo anakuja kunikaba. Nikasema kwa jina la Yesu. Nikatoka usingizini, mlango ukafunguka. Kasema nikaenda shule nikatoka. Siku hiyo nilikuwa naenda kanisani, ilikuwa Alhamisi. Nikamfuata nikamwambia Mama Rehema njoo. Akaja nikamwambia hivi, wewe si unasoma sasa hivi chuo? Na wewe unasoma chuo, mimi nasoma form 5 na form 6. Akitokea mtu anataka kuharibie maisha yako usisome, utajisikiaje? Akaniambia nitajisikia vibaya sana. Nikamwambia basi hata mimi najisikia vibaya. Kwa nini unasema hivyo mtumishi? Nikamwambia utanielewa baadaye. Nikaondoka zangu kaenda kanisani. Nilivyoenda sikulizika. Bwana asifiwe sana. Nilivyorudi nikamfuata. Nakwambia ukweli wa Mungu. Nikamfuata nikamwambia Mama Rehema. Nikamuita nje, Mama Rehema njoo, dirishani kwake akaja. Nikamwambia Mama Rehema, acha uchawi utakufa wewe. Sio muda utaibika, tutakukamata. Acha uchawi utakuja kufa wewe binti mdogo. Akacharuka yo yo, akapiga yowe. Ya mimi mchawi. Mimi nikarudi zangu ndani. Nilimwambia tukiwa wawili, usijago ukajaribu ndugu yangu. Sema amen. Akaenda amekimbia kituo cha Sabasaba cha polisi kushtaki. Kafika pale akajieleza, ameshampanga binti wa kazi kwamba nimemdhalilisha kwa wapangaji wote kwamba yeye ni mchawi. Mdogo kabisa. Akaja askari amevaa kiraia, akakuta tunaangalia TV. Akasema wewe ndiye Filipo, unahitajika kituo cha polisi. Nikamwambia naomba kitambulisho. Naomba na nipe kitambulisho afu na ile ruhusa ya kuja kunichukua. Akasema wewe sio mhalifu ila unaitwa kwa mazungumzo. Baadaye Obadia akasema twende. Nikamwambia Obadia twende, tukaenda. Nikamwendo tukatembea. Tukafika kituo cha polisi pale. Nikamkuta yule mkuu wa kituo, hata jina simkumbuki hata sura. Akaniambia pita huku. Akanipitisha nikakalia kiti. Kiti chake kizuri tu kama cha ofisini kwangu. Nikakaa, dada rudia, kasemaje? Yaani mimi amenifanya kuwa mchawi. Yule askari akamwambia hivi. Askari akamwambia jambo moja. Akamwambia, kwani kilichokuumiza ni nini? We ni mchawi sio mchawi? Mimi sio mchawi. Sasa kwa nini umekuja kushtaki? Bwana asifiwe sana. Kilichokuleta kushtaki ni nini? Mimi nitaishije? Kabla tujamaliza, nadhani yule askari alikuwa ameokoka. Akasema hivi, akasema mithali inasema aliyeko chini amungoja aliye juu. Ila akasema siku hizi ni kuna wauni wanasema tutaweka ngazi tumfuate. Akasema serikali haiamini uchawi. Kwa maana hiyo nenda kwa amani. Kijana unasoma? Nikamwambia nasoma. Wapi jitegemea? Nenda ukaendelea kusoma. Wala mimi sikuulizwa kama nimesema au sijafanyaje? Sijasema. Nini kilitokea? Wakanitisha hapo, akaita dada zake fulani, sijui mwingine anafanya kazi wapi wapi, wananitumia ujumbe. Mimi namwambia, namuita, namwambia wewe usitume ujumbe, njoo tuongee hapa. Tuingie maombi tuombe. Siku hiyo mimi nikamwambia wapangaji wote, ile nyumba ilikuwa na wapangaji mpaka leo ipo. Ilikuwa na wapangaji kama 13 hivi. Nikamwambia kesho nataka wapangaji wote tuje hapa, nataka niwaombee, nataka nikamate mchawi anayewaroga. Kumbe wapangaji wako vibaya sana, ila waga hawasemi. Yule dada ni mchawi, yani ni mchawi haswa. Siku ambayo tumepanga kuomba, usiku wa manane, kaleta kigari, kikenta, kapakia kila kitu, akakimbia. Bwana asifiwe sana. Tunaamka asubuhi, baba mmoja alikuwa anafanya, ni Muislamu, alikuwa anaitwa Baba Mansur, alikuwa anafanya biashara Kariakoo. Ananiita anasema, "Ise, mdogo wangu, wewe kweli ni mchungaji. Na ni kijana tu, wewe ni mchungaji. Kwa nini? Umetuondolea mzimu huu, ulikuwa unatutesa sana. Ulikuwa unaroga watoto wetu. Ulikuwa unafanya hivi. Asante kwa kuondoa mzimu." Sema amina tena. Haleluya! Usiogope mchawi, ila usitumie njia niliyoitumia, ni njia hatari sana. Usije ukamwendea mchawi unamwambia wewe ni mchawi. We shauri yako. Unaweza ukaenda na usirudi. Usifike nyumbani. Hakikisha unapoenda kumchokoza nguvu zipo.
Mimi nilisikia tu ujasiri unaniingia. Sikuwa mimi, na ilikuwa ni Mungu tu aliniingia. Nachukia, sema hivi dada anarogaje, anaturoga roga. Alikuwa anaturoga, anatutumia mapaka. Hata kusoma inashindikana, unasinzia tu. Nikasema hapana. Tulipiga maombi, nikapata ujasiri wa kumfuata. Na alihama bila kufukuzwa. Kodi ilikuwa imebaki miezi miwili, aliacha kodi akakimbia. Pokea Yesu uwe na ujasiri. Pale ulipopanga kama kuna mchawi, wewe usiondoke kwa sababu ya mchawi, mchawi aondoke kwa sababu yako kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yaani wapangaji wote mmepanga, alafu kuna mchawi anakusumbua, anawasumbua. Alafu eti wewe mlokole kabisa unasali GIC, inafika sehemu unasema, baba mchungaji, mimi kule sipataki tena. Kuna mama huyo anaroga, muhamishe. Ingia chumba cha maombi, anza kuunguruma kwa jina la Yesu. Nakamata mchawi, nachoma macho yake, nakanyaga kichwa, napasua kwa jina. Anza kuomba, na nyonga shingo, napiga kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie ataondoka bila kuaga. Sema amina. Ujue wewe, yani ngoja nikwambie, Yesu tuliye naye ni zaidi ya vitu. Ila hao wachawi ni watu wadogo sana. Hakuna mtu mdogo kama mchawi. Sema amina. Sisi tunapopiga, tunapoomba hapa, vita ya kiroho ni vita hatari sana. Usicheze na vita ya kiroho. Wiki iliyopita, yes, Ijumaa nadhani, nilikuwa nimelala hapa, asubuhi nikawa kama naota ndoto nyoka anaingia nyumbani pale napokaa. Kama nyoka anaingia. Anaingia. Alafu anachungulia kuna nani. Ila ninasikia moyoni kwenye ndoto kwamba ametumwa kuua mtu. Ijumaa nakaribia kupanda hapa madhabahuni, nimekaa pale. Naangalia muda nakuta message ya mchungaji kwamba yeye alikuwa kazini, kwamba nyumbani nyoka ameingia, hataki kutoka. Sema amen. Tena akasema toka Alhamisi walimuona ila akakimbia. Nikamwambia ni mkubwa, akasema ni mkubwa kama kidole ila ana kichwa kikubwa. Ghafla nikakumbuka ile ndoto. Bwana asifiwe sana. Wanasema wakimpiga mlango ule ni wa vyuma kama huu, lakini kuna litundu fulani anaingia anajificha. Yaani haonekani, anapotea. Kwa hiyo mpaka wakaogopa, kwa sababu uzuri yule binti yangu na mwanangu walikuwa wametoka wameenda dukani, kurudi ndo wanamuona. Milango ilikuwa imefungwa, hawakuingia. Watu wakakusanyika vijana, hawawezi kumtoa. Nadhani alikuwa ni nyoka wa kiroho. Hatoki ngo, anawaangalia tu, unaambiwa anawaangalia tu. Akifanya hivi, mkimwacha ndo anaondoka yeye mwenyewe afu anapotea. Bwana asifiwe. Nikaingia kwenye maombi hapa, nikapiga kwa jina la Yesu nyoka wa kichawi na mteketeza kwa jina la Yesu, nampiga kwa jina la Yesu. Nikaomba vita vyetu si juu ya damu na nini na nyama. Wale waliokuwa wanamtafuta pale walikuwa mwilini, wanapiga damu na nyama, hawako rohoni. Ila mimi nikaanza kuomba rohoni hapo. Baadaye nimemaliza nikasikia sauti inaniambia rudi kidogo nyumbani. Nikaenda nikarudi nyumbani. Nilipofika nikakuta wamefunga. Wakasema usije usije baba usije. Wako ndani. Vipi? Yupo humu. Hey. Nikawaza hivi unyoka vipi huyu? Leteni mpira. Wakaleta tairi nikalikata, nikachoma akatoki. Kakubwa kako kama hivi. Alafu nadhani ni wale wanaitwaje wale? Wale ambao akikugonga basi. Yani kwa sababu alikuwa anafanya hivi kichwa anafanya. Lakini baadaye nikamkasema huyu hapa akaingia kwenye chuma akatulia. Niko nawaza dakika moja nikapata ufunuo, hebu chemsha maji. Chemsha nini? Maji. Yakachemshwa, nikachukua jagi. Chirr, hey, kumimina tu. Huyo sikumchelewesha kwa jina la Yesu. Kata. Piga nikasaga kichwa pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilivyorudi hapa kuna ndoto nkaiota ambayo inaonyesha kwamba nimeshinda baada ya kuua yule nyoka. Kuna vitu vya kiroho. Sema amina. Ndio maana usishughulike hivi hivi. Unaambiwa walikuja vijana 6, hakuna aliyemweza. Nikanyoka tu kawaida, lakini akawezekaniki. Kanajificha huwezi kukaona.
Na alipokuwa asingetoka, nilivyomwaga maji ya moto, akaona hapa nakufa hapa. Kachomoka. Alivyochomoka akakuta nimeandaa mti wa kupiga. Nikasaga kweli kweli, nilisaga kabisa kichwa pale. Nikamaliza nikaenda nikafunua shimo la choo nikadumbukiza huko. Bwana asifiwe. Yesu akupe kushinda kwa jina la Yesu. Usihame mtaa kwa sababu ya wachawi. Wewe unazo nguvu na mamlaka ya kuwahamisha wao. Ninapokaa hapo nyuma kuna binti na mume wake, nadhani ni wadogo tu ndo wameoana. Ai, yule binti anaomba. Nikasema nikiwa na mlokole kama anakiwasha. Unajua anakiwasha. Ikifika saa 7 utasikia baba kwa jina la Yesu mpaka saa 10 anawasha moto. Sasa mtu kama huyo mchawi aje amchezee? Hatakuchezea wewe ambao unakoroma mpaka unaota ndoto ambazo zilishapita. Wewe ndiye atakaye, yaani wewe shetani ndiye anayekutaka wewe. Ambaye ukilala umelala, hakuna cha kuamka usiku kuomba. Vita yetu si juu ya damu na nyama. Unatakiwa ujifunze namna ya kupigana, sio kulia, kupambana. Amka usiku manane upambane. Hakuna nguvu ya giza yenye nguvu kuliko nguvu za Mungu. Simama kwa miguu yako. Watu wa Mungu, siku 40 zinaisha kweli? Kweli zinaisha? Mbona naona mko hivi? Tutaona watu yani badala ya kutembea wamenyoka, wanaanza hivi. Vipi? Naenda kwenye maombi siku ya 35. Kina France hao. Sio muda tu mtu anakuja amefanya hivi. Bwana asifiwe sana. Leo ndo kwanza siku ya 15. Bado siku 25. Wiki 3 na siku 4. Ila naamini tutamaliza, naamini. Mimi kwangu mimi namaliza. Wewe vipi mwenzangu? Hepi unamaliza? Livinusi. Mzee? Unamaliza? Ndogo. Rema? Rema kama anataka kudondoka. Hali mbaya. France unamaliza? Kwanza umeshaharibu. Wewe si umeshakula katikati hapo? Justini hata nisipomuuliza huyu ni kibaka naye. Huyu hamna kitu. Unaweza shangaa ameshika kamera hata hajafunga. Sema Bwana Yesu. Mwambie binti asimame huyu. Umekuja kwenye maombi au umekuja kumchora mchungaji? Mimi ndo mchungaji sasa. Niangalie vizuri. Niangalie. Umeniona? Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninaomba kusimama imara kwenye mfungo huu. Na leo nasimama kinyume na kila nguvu zote zinazozuia watu wasije kanisani, zinazosimama njiani, zinazoingia ndani ya mioyo yao, zinazowakatisha tamaa. Roho za vizuizi, ng'oka, ng'oka, ng'oka. Anza kuwapisha sasa, anza kuwapisha mashetani yanayokaa njiani, yanayokaa njia panda, yanayozuia, yanazuia kazi, yanazuia huduma, yanasimama ili kuzuia watu wasije kanisani. Pasua kwa jina la Yesu, pasua hayo mashetani, piga hayo mapepo, piga huo uchawi, piga uchawi, uchawi wa njia panda kwa jina la Yesu. Kila mashetani yanayozuia watu wa Bwana wasije kanisani, yanawazuia wasije kanisani, wanaozuia uri masaka, na ita moto, na ita moto, na ita moto, na piga na haribu kwa jina la Yesu. Angamiza, teketeza hizo nguvu zote za kuzimu ambazo shetani anaziachilia kwa ajili ya kuzuia. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, Piga kwa moto, achilia moto kwa jina la Yesu, achilia, achilia hizo njia ya mashetani wakali mliokaa ili kuzuia, ninawapisha kwa jina la Yesu, achia kwa moto Bwana, achia, piga kwa jina la Yesu. Wameshika, wameshika watu wasije, wamezuia watu wasije, hayo mashetani nayapisha kwa jina la Yesu. Rikapakato, rikapakato, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa moto, piga, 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 piga. Piga, teketeza, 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 teketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, teketeza kwa jina la Yesu, teketeza, teketeza kila nguvu zote za kuzimu zinazozuia huduma ya Bwana isikue, hayo mashetani yanayokaa njiani ili kuzuia watu wa Mungu wasiokolewe kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Kamata moto, kamata moto, roho zote za mapepo nazikamata, roho zote za mashetani zinazozuia kazi ya Bwana isongeze kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto wa Bwana, moto, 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 moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto, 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 ita moto kwa jina la Yesu. Tunateketeza hizo roho zote, tunateketeza hayo mashetani yanayokaa kwenye njia, yanayokaa kwenye milango, yanayokaa kwenye milango, yanayokaa kwenye njia kwa jina la Yesu, yanayozuia njia isionekane, kanisa lisionekane, mlango usionekane. Kwa moto wa Bwana teketeza, kwa moto wa Yesu, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto, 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 teketeza, teketeza huo uchawi wote kwa jina la Yesu, uchawi wa chanika unaotenda kazi ili kuzuia makanisa Bwana kwa jina la Yesu, nateketeza kwa jina la Yesu, hawatatuzuia sisi jeshi wa moto. Piga, teketeza, teketeza, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto, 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 teketeza kwa jina la Yesu, ita moto kwa damu ya kondoo, nateketeza, naunguza kila nguvu zote za kuzimu ambazo shetani anaziachilia ili Bwana kuzuia kanisa lako lisiongezeke, kanisa lako lisikue. Naita moto, nateketeza kwa jina la Yesu, teketeza kabisa, ita moto Bwana, unaangamiza kwa jina la Yesu. Tunapiga huo uchawi wa manuizo, huo uchawi wa kutumwa, huo uchawi wa kafara, huo uchawi wa mapori kwa jina la Yesu, nateketeza kwa jina la Yesu, naangamiza kwa jina la Yesu, achilia njia hizo kwa jina la Yesu, achia milango hiyo kwa damu ya Yesu, piga kwa jina la Yesu, angamiza kwa jina la Yesu, angusha, angusha, angusha hizo nguvu zote, hizo nguvu zote, hizo nguvu zote kwa damu ya Mwana Kondoo, lazima uachiliwe kwa jina la Yesu, achilia mama huyo, baba huyo, achilia kwa jina la Yesu, achia, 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 kwa moto, achia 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 kwa moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, kila mashetani kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni, imeandikwa litang'olewa kwa jina la Yesu. Nang'oa mapando yote ndani ya huduma hii, nang'oa mapando yote ndani ya kanisa, napiga hayo mapando ya kichawi, hayo mapando ya giza, teketea, angamia kwa jina la Yesu. Piga, piga, piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umezuia kanisa la Bwana lisikue, kanisa la Bwana lisiongezeke kwa jina la Yesu, teketea, teketea, angamia kwa moto, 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 kamata moto, kamata moto, kamata moto, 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 moto. Umewazuia, imetosha. Umewazuia wasipite, umewazuia wasije, umewazuia wasiingie. Moto, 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 ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, moto Bwana, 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 ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, kwenye moto kila kitu kinawezekana, kwenye moto nguvu ya giza zinaondoka, kwenye moto wachawi wanakufa, kwenye moto magonjwa yanateketea, kwenye moto ita moto, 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 moto Bwana. Roho za majenti tunaziteketeza, roho za majenti tunapiga, roho za majenti angamia, roho za majenti katika, roho za majenti toka kwa jina la Yesu. Majenti wote tunawakamata kwenye kazi ya Bwana, tunawakamata kwenye huduma hii kwa jina la Yesu, wanaojiingiza kwa siri ili kuteka Kwa jina la Yesu tunateketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Angalia wewe jasiri huo, kamata moto, kamata moto. Moto, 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 ita moto kwa jina la Yesu, moto Bwana, moto Yesu, moto, moto kwa jina la Yesu. Kila mahali natangaza moto wa Bwana, achilia watu wa Bwana kwa jina la Yesu, moto, moto, rikapakata, rikapakata, rikamandosaka, rikamandosaka, napiga hivyo vizuizi, hivyo vizuizi, kila anayezuia watu wa Mungu wasikanyage mahali hapa, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, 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 moto na waka, moto na waka, moto na waka, moto wake, moto, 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 ita moto, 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 moto kwenye viringe, moto kwenye nyumba, moto kila sehemu, moto angani, moto kwenye ardhi, moto kila sehemu, moto kwenye Yesu, moto, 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 teketea, teketea uchawi wote unaosumbua watu wa Mungu, na uteketeza uchawi wote ambao umekamata watu wa Mungu, na uteketeza kwa jina la Yesu, uchawi wa magonjwa, uchawi wa maskini, uchawi wote wa kufunga watu wasiendelee, wa moto, wa moto, kamata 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 moto, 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 naita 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 moto, moto Bwana, moto Bwana, uwake, uwake mahali hapa, nateketeza kila uchawi wowote ambao shetani anauachilia kwenye maisha yetu. Omba kwa Yesu, kataa uchawi hata kwenye maisha yako, wale mwana kondoo, hizo nguvu za giza zinazokufuata, hata kwa mazao, achilia kwa moto, piga kwa Yesu, achia kwenye tumbo, achia kwenye miguu, achia maisha yako, achia kwa Yesu, kwa moto, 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 moto ba, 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 moto, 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 fire! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu akufungue, Yesu akufungue, akutoe kwenye uchawi. Tunatangaza Bwana, kuanzia sasa neema yako Kristo ikatawale juu ya watoto wako kwa jina la Yesu. Pokea neema na ushindi. Inua mikono yako juu. Yesu, nawaombea watoto wako kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote za kuzimu na achilia moto kwa jina la Yesu. Siku hii ya 15, Bwana, ninajua uko utukufu mkubwa ambao unatutenga na nguvu za kichawi, na nguvu za giza, na nguvu za bahari, na nguvu za kaburi, na nguvu za mauti. Kwa jina la Yesu, kamata moto kila uchawi, kamata moto kila giza, kamata moto kila mapepo, kamata moto kila magonjwa, kamata moto, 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 kamata moto. Bwana akufungue kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea baraka na ushindi. Yesu akuhifadhi, akulinde. Siku ya leo ikawe ni siku njema. Yesu akuepushe na kila mashambulizi kwa jina la Yesu. Ubarikiwe ingapo na utokapo, na Mungu akupe nguvu na nafasi nyingine ya kuwepo siku ya kesho na kuendelea katika jina la Yesu aliye hai tumeomba. Piga makofi tena yenye nguvu. Chukua sadaka yako kama umekuja na sadaka. Wewe binti njoo. Wewe unaitwa nani? Huyo ndio ulimwambia jana? Eh? Sio huyo. Umetokea wapi binti? Eh? Wapi? Umetokea wapi? Eh? Yaani unaishi wapi? Eh? Kuja naye. Touch! Get out! Mwachie kwa jina Yesu. We pepo unayemsumbua na mtenga na mashetani, toka nenda, toka nenda, toka nenda. Haya, mwachie haraka, mwachie. Namfungua sasa, namfungua sasa, namfungua sasa.
Toka, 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 nenda, toka, nenda. Unafanya nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Eh? Sema haraka. Unataka nini? Moto, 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 teketea, teketea juu, teketea pepo, teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unafanya nini? Na kutenga jini we bali roho iliyomkamata ili asiendelee, na kuwapisha, na kuwapisha ewe jini katika moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Fire! Mwachie. Bwana asifiwe. God bless you. Tukutane kesho. Yesu akutunze. Kesho tunakiwasha tena.